Mwokozi wetu, kioshacho shacho wako saji dhambi na uchafu, hiyo dhambi dhambi hiyo shacho. Fungua maiki hizo zisikike vizuri. Na uchafu msalabani yona kisima na mimi niliye dhaifu nitakaswe pia, nitakaswe. Hata mimi ni mnyonge nami nitakaswe. E Mwokozi, Mwokozi, damu yako siku zote na nguvu kuokoa wenye dhambi mataifa yote, mataifa yote, mataifa yote, kuokoa wenye dhambi mataifa yote, kijito hicho cha ajabu tumaini langu jema, upendo wako na sifu na usifu sana, na usifu sifu sana, na usifu sana, upendo wako na sifu na usifu sana, nimekuamini kuamini Bwana kwani nimefilia maisha shauria kwa ajili ya kwa ajili, haleluya, kwa ajili yangu maisha ulia kwa ajili ya kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, maisha ulia kwa ajili yangu. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Rabasatakaraboshikarabababa. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Amen. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Naomba useme siri kwa sauti kabisa, siri. Paulo anasema iko siri ambayo Mungu aliificha kwa vizazi vyote, lakini kwetu sisi ameifunua. Na siri hiyo ni nini? Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Hebu nisikie watu kwa sauti, tuseme kwa sauti kabisa yenye afya. Moja, mbili, twende. Tumaini la utukufu. Amen. Akasema uko utajiri wa utukufu mwingi sana ndani ya siri hii. Watu wakiishi siri hii, watu wakiijua siri hii. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na akawaambia Waefeso, ninamuomba Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi nini? Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Na kule chini tukaanza kuona vipengele mbalimbali ambavyo Paulo alitaka tuvijue baada ya kuwa mioyo yetu, macho yetu ya ndani yametiwa nuru baada ya roho ya hekima na ufunuo kushuka juu yetu. Vitu ambavyo ni faida kwa maisha yetu, vitu ambavyo vinatuhimiza kama Wakristo kila mmoja kujifunza kuishi neno la Mungu, kutembea na neno la Mungu, kukaa ndani ya neno la Mungu, kujisimamia kama mtu ambaye unajitambua katika Kristo Yesu. Na tukaona kwamba katika mambo yote ambayo tunakabiliana nayo, Mungu hutenda kazi pamoja na wampendao katika kuwapatia mema. Nyakati zote ambazo unazipitia, uwe umesababisha wewe, Mungu ameruhusu, au adui kasababisha, ukizitumia kwa faida badala ya hasara, ndani yake mwisho wa siku Mungu ataenda kukuletea matunda yaliyo mema. Haijalishi unapita vipindi vipi vigumu, vyepesi, vya namna gani, ukisimama na Mungu sawasawa, mwisho wake Mungu anaenda kukutendea mema. Anamwambia Yoshua, Musa kaondoka, mtumishi wangu amekufa, na mimi ninajua kwamba amekufa. Lakini msikae katika uchungu wa kufiwa na kuondokewa na mtu aliyekuwa nguzo. Ni wakati wa kuinuka na kuimiliki nchi. Waambie hao watu wainuke, muingie muimiliki nchi. Na akasema mipaka yenu itakuwa 1, 2, 3. Ukijifunza kutumia vizuri kipindi kigumu unachokutana nacho, utakapotoka kuna hatua Mungu anakupa na kuna mipaka ya kwenda kumiliki. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Nikasema biashara yako Mungu anategemea ifike mahali fulani, kuna mipaka Mungu ameiandaa. Huduma yako kuna mipaka Mungu ameiandaa. Masomo yako, elimu yako, kuna mipaka Mungu ameiandaa. Na ukikaa sawa sawa na Mungu hautakufa kabla hujamiliki mipaka yako. Lakini usipokaa sawa sawa na Mungu, Israeli mipaka ile walioambiwa mpaka leo hii hawajamiliki. Idadi ile kama mchanga wa bahari, kama nyota ya angani, za angani waliambiwa watafikia, mpaka leo hii bado wanahesabika. Masihi aliye ambaye waliahidiwa atapitia kwao, kweli alipitia kwao na wakamkataa, na ufalme wakapewa taifa lingine. Usipokaa sawa sawa hautamiliki mipaka yako. Ukikaa sawa sawa na Mungu, haijalishi kitu gani kimesimama mbele yako. Yoshua akaambiwa hapata kuwa mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Na ikitokea jaribu au shetani amesimama mbele yako, tulisema kwamba kuna mambo mawili yachague, aidha aachie njia au awe daraja. Akisimama mbele yako ukamwambia toka, hatoki, toka, hatoki, unapanda juu yake, unaendelea na safari yako. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Maana yake ni kwamba hakuna kukata tamaa kwa mtu aliyeokoka. Hakuna kuvunjika moyo. Utahuzunishwa, utaweka huzuni pembeni, utainuka, utasonga mbele. Haleluya. Hata wale ambao ulijikoroga mahali fulani, Mungu anakupa option B ya kumwambia adui yako, usifurahi kwa sababu uliniangusha, ninaenda kusimama tena. Sitabaki chini, ninasimama tena. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa jioni ya leo. Kama unanielewa sema amina iliyojaa. Kwa Waefeso ile sura ya kwanza pale. Waefeso sura ya kwanza. Target yangu ya leo ni mstari wa 19, lakini tuanzie wa 17 ili kuipata ile pointi vizuri.
Wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hebu sema wow. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ile si yetu ndio iko hapo 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Kwa namna gani? Kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Nisikie mtu mmoja akisema amina. Watu wa Mungu, nisikie amina iliyoshiba. Hutupa kujua ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Kuna mahali fulani Paulo aliwaambia Wakorinto, mnatafuta dalili za Kristo anenaye ndani yangu, naye ana nguvu ndani yenu. Akasema isipokuwa labda muwe watu wa kukataliwa. Wangapi wamekataliwa na Mungu? Wangapi unakubaliwa na Mungu? Nyosha kwa ujasiri basi kama mwenye afya. Wangapi unakubaliwa na Mungu? Alafu ifuatiwe na amina iliyoshiba. Wangapi unakubaliwa na Mungu? Yeah. Hamna kitu bora kama hicho, kukubaliwa na mbingu za mbingu. Unaweza ukakataliwa na ndugu na jamaa na marafiki, lakini kama Mungu anakukubali, una haki ya kuwa na ujasiri kama simba. Amina yako mbaya kweli. Tukiwa na fundisha mafundisho ya katekisimu pale kanisani, tumekuwa tumejiwekea utaratibu kabla hatujawabatiza kwa maji mengi. Kesho Jumapili tunawabatiza, sisi tunabatizaga Jumapili. Ndoa tunafungisha Jumapili, maana Jumamosi mnakimbiaga, mnajifanya mna biashara nyingi, na ndoa ni ya muhimu sana. Inatakiwa kuheshimiwa na watu wote. Sasa sio waje tu watu kwenye viti kuona ndoa inafungwa. Tunafungaga Jumapili. Sasa kabla hatujawabatiza Jumapili, Jumamosi lazima tuwaombee Roho Mtakatifu. Ili mgongo gongo humo ndani msiwe vichomi. Mwambie jirani yako kweli kabisa. Mwambie sasa wewe usingekuwa na Roho Mtakatifu. Sasa kuna wengine nikikwambia mwambie jirani yako unaniangalia. Mimi sio jirani yako, mimi ni mhubiri. Mgeukie jirani yako mwambie usingekuwa Roho Mtakatifu wewe. Haleluya. Yule dada alikuwa amefungwa na roho ya kukataliwa. Yaani tu automatically watu hawampendi. Yule dada alikuwa na roho ya kukataliwa. Wazazi wake hawampendi. Umeshawahi kuona kuna sehemu unaenda afu yani automatically tu mtu anakuchukia, wala hujamtukana, hujamuudhi, akikuwa mimi naye. Mbona unamchukia? Yaani basi tu alivyo alivyo. Mara nyingi wao wananiambia unamchukia mtu alivyo alivyo, wewe ulivyo ulivyo ujioni. Haleluya. Wakati tunaomba maombezi ya ujazo wa Roho, dada akiwa amefumba macho, moyo umevunjika, Mungu alifungua macho yake ya rohoni. Akamwona Yesu amesimama mbele yake. Amekunjua mikono kama baba anayemuwao mtoto wake. Kwa maana ya kwamba dunia imekukataa, mimi ninakukubali. Sema amina moja iliyojaa. Mwambie jirani yako, unikubali usinikubali hainihusu. Baba yangu wa mbinguni ananikubali. Hebu nisikie amina moja iliyoshiba. Wengine unakonda eti kwa sababu wifi fulani anakununia. Wifi anakununia. Anune mchana usiku atalala, Baba wa mbinguni anakukubali. Sema amina moja iliyojaa. Haya, tusikondeshane mjini. Sijamtuma kaka yako anipende. Alichanganyikiwa ndio akaja kwa mzee wangu kujipendekeza mpaka akatoa hela. Hata kama alikuiba lakini si alichanganyikiwa.
Hebu nisikie amina iliyoshiba ya watu wa Mungu mahali hapa. Ukikubaliwa na Mungu umemaliza. Ukishikamana na Mungu, kibali kwa wanadamu kitakuja chenyewe. Haleluya, watu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema haleluya. Mungu anakukubali sana, na wewe jikubali sana. Usijiangalie kwenye kioo ukajichukia. Hakuna kama wewe duniani. Dunia ina watu bilioni 7 na point. Hakuna aliye kama wewe. Matilio yako ni tofauti na kila mmoja chini ya jua. Hebu sema amina moja iliyoshiba. Hakuna wa kufanana na wewe. Albamu yako hakuna mwingine aliye naye. Akitokea mwingine ni photocopy, original ni wewe peke yako. Kwa hiyo kuwa kivyako vyako, mwangalie Mungu wako atakuinua kivyako vyako. Sema amina moja iliyoshiba. Haleluya. Na utamruhusu Mungu aanze kukutumia pale tu utakapojikubali. Kwa sababu ukijikataa, maana yake unamwambia Mungu ulinitengeneza vibaya kwa wakati mbaya. Kuna wengine mpaka unachukia kwa nini ulizaliwa manyovu. Mimi nakwambia ni Mungu alikuweka pale. Unatamani ungezaliwa na waziri fulani. Baba yako huyo huyo Mungu ndo alichagua akuzae. Yaani kuna watu hapo mngeambiwa leo nawapa ruhusa mbadilishe wazazi, mngeshangaa wazazi. Ah, kuanzia leo mimi sio mwanao rafiki yangu. Mimi mtoto wa Gudalu. Ili aende akakae kwenye sheli ya mafuta. Mwambie jirani yako ninajikubali balaa. Alafu wewe ndio wewe au sio wewe? Ndio wewe. Huyu bwana tulisoma naye shule ya msingi. Sasa wale wa Mbeya sasa msitaki kunani sana. Tulisoma naye shule ya msingi. Alafu nilikuwa sijaokoka. Unanikumbuka enzi zangu? Nilikuwa sifai kwa matumizi ya binadamu. Najua mpaka sasa hivi moyoni anajiuliza, hivi huyu ndio sisi kweli au naota ndoto? Ndio yeye original. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Anasema nisikie amina iliyoshiba. Bwana ataanza kukutumia pale tu utakapojikubali. Halafu Mungu ndipo ataanza kudhihirisha potential iliyomo ndani yako na kuionyesha jamii upekee ulio nao, na thamani yako itaanza kuonekana kuanzia hapo, na vile viwango vya ukuu wa ubora wake ndani yako wewe uliyemwamini Kristo Yesu vitaanza kudhihirika. Wapi amina ya Bwana Yesu Kristo? Ule ubora, hebu sema ubora. Sema tena ubora. Kuna viwango vya ubora wa ukuu wa Mungu ndani ya maisha yetu ambavyo Mungu anataka vidhihirishe. Ukimpa nafasi, vile viwango vya ubora vitaanza kudhihirika kwenye maisha yako na hata jamii yote itaviona. Na ndipo utakapoanza kujitokeza na kuwa wa maana katikati ya wengi, na mchango wako ndipo utakuwa wa thamani, maana una mchango wa kipekee. Kuna watu hapo umedharaulika sana, hata ikitokea msiba nyumbani hawakusubiri, unakuta washagazika. Lakini kuna mtu ambaye msiba ukitokea hawaziki, mpaka aje kijana wake, mpaka kijana wake, mpaka kijana wake. Lakini si mbona tuko wote na mama yuko, mpaka aje kijana wake. Kuna wengine ambao jamani, naingia nusu saa, wewe bwana ushachelewa bwana. Si umeshawahi kuona unakaa kwenye kikao fulani hata kama cha ukoo, unaongea point ya maana kweli, lakini kwa sababu unadharaulika unaambiwa na wewe naye hebu mwe mnanyamaza basi. Alafu kuna mmoja mwenye hela anaongea pumba kubwa kweli, alafu anambia ya ndio. Ya safi, naungana nayo mawazo. Nilikuwa kwenye kikao fulani, mtu mmoja aliongea tu point ya kawaida, aliinukiwa na watu wote. Alafu mtu mmoja mwenye hela akamwambia, oh, unaongea kama mpumbavu. Wafi kuna mtu alikasirika. Mzee bwana ana utani mwingi kweli. Ana utani mwingi kweli. Tajiri akitukana ni utani. Masikini akitukana ni chukizo la uharibifu. Sasa mimi nasema namna hii, Haijalishi jamii yako inakuchukulia namna gani, hebu shikamana na huyu Mungu aliye hai. Maana Biblia inasema yeye ni Mungu anayemuinua mnyonge kutoka mavumbini, anamketisha pamoja na wakuu. Narudia tena, yeye ni Mungu anayemuinua mnyonge kutoka mavumbini, anamketisha pamoja na wakuu. Kuna watu hapa umekaa sahihi, unaniangalia, unajidharau sana, lakini kile ambacho Mungu amekusudia kukutumia kwacho ni kikubwa sana. Sara ana miaka 90, Ibrahimu ana miaka 99, 100 kasoro. Mungu anasema, Sara, unaenda kuwa mama wa mataifa. Mzunguko ule wa wanawake umekata. Maana yake hakuna mayai yanayozalishwa. Kwa lugha nyingine, kisayansi, hakuna uwezekano wowote wa kushika mimba. Ndipo Mungu anasema unaenda kuwa mama. Akiangalia, Biblia inasema hali ya tumbo lake lililokufa. Sara akacheka. Lakini Mungu akisema amemaanisha. Haijalishi mtazamo wa nje unasema nini, Mungu akisema amemaanisha. Kuna mhubiri mmoja alikuja Dar es Salaam, hana ulimi, alipata kansa ya ulimi wakautoa. Alafu Mungu hakumpa ulimi mwingine na akampa uwezo wa kuongea bila ulimi. Ninaongea habari za Mungu ambaye kuna viwango vya ubora wa ukuu wake ndani yetu. Yesu asifiwe sana. Ninasema Yesu asifiwe sana. Wangapi mnajiandaa Mungu kuwatumia kwa viwango ambavyo hujawahi kufikiria? Kabisa. Kabisa. Kuna viwango vya ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tumevifunika kwa sababu hatujataka kukaa sawa sawa na huyu Mungu. Paulo anasema mjue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Kumbe wale waaminio ndani yao kuna ubora wa ukuu wa uweza wa Mungu. Ukishikamana naye, macho yako ya ndani yakatiwa nuru, Mungu atakupa kuona. Na ukishikamana na kile unachokiona, lazima kiende kutimia. Mungu haliachi neno lake limrudie bure, lazima litimize mapenzi yake. Inategemea wewe ambaye neno lake limetumwa kwako umelipokeaje. Yesu na asifiwe sana. Nimesema Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na apewe sifa. Na mara nyingi nimesema hii haitegemei uwezo wako wa nje. Uwezo wa nje ni muhimu, elimu ni muhimu, kujiendeleza ni muhimu, lakini kama hujafanikiwa kuvipata hivyo, visiwe limit kwako kumwekea mpaka Mungu wako wa utendaji kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna wakati fulani pale Samaria palitokea njaa. Naomba useme njaa. Ile njaa ilikuwaje? Ilikuwa hivi: vikosi vya Washami viliuzingira mji wa Samaria. Na baada ya kuwa vimeuzingira mji wa Samaria, mji wote ulizingirwa. Walichokifanya, wakafunga mipaka yote. Ukisikia kwenye Biblia inasema lango la mji, ni eneo ambapo ndipo palikuwa sehemu kuu ya kuingilia mjini, ndipo palikuwa mpakani, lakini ndipo lilikuwa eneo kubwa la kibiashara, hasa biashara ya kimataifa. Wafanyabiashara toka nchi zingine walileta bidhaa langoni. Wafanyabiashara wa ndani walileta bidhaa langoni. Palikuwa na mabadilishano ya fedha, bureau de change zilikuwa pale, Biashara za kila aina zilikuwa pale, majengo, na ndio maana kuta zilizojengwa kwenye eneo lile la karibu na lango la kutokea, juu yake palikuwa na majengo ya nyumba pia, nyumba za wageni. Hata wanaume wenye busara, wafanyabiashara walikutana kwenye malango ya mji, eneo ambako ndiko senta ya kibiashara. Si unasikia kwamba mke mwema mume wake husifiwa malangoni? Ni kwenye maeneo hayo watu wenye hela, vikao vya biashara vilifanyikia kwenye malango hayo. Sasa lile lango la Samaria likafungwa, maana yake hakuna biashara, hakuna kupeleka, kuexport wala kuimport, hupeleki nje wala huingizi ndani. Biashara ya kimataifa ikafungwa. Maji kuingia mji wa Samaria yalikuwa yamechongwa mifereji. Leo hii tungesema pipe zimechongwa toka vyanzo vya maji nje ya mji vikapita chini ya kuta kuingia mjini. Vile vyanzo vikazibwa. Samaria hawana maji. Samaria biashara hakuna. Samaria chakula hakiingii. Na ndio maana baada ya muda wakaanza kufa kwa njaa. Ilikuwa ni mbinu ya kivita kuwadhoofisha, ili siku maadui wanaingia ni kupiga tu, maana jamaa wote wako hoi na njaa. Mfalme anajiuliza, nchi yangu ifanyeje? Uchumi umeporomoka, chakula hakuna, maji hakuna, biashara hakuna, na wamezingirwa na majeshi yenye uwezo mkubwa wa kivita kuliko wao. Mungu na asifiwe sana. Njaa ilipokuwa kali, Biblia inasema vichwa vya punda vilikuwa vinaliwa na familia za kitajiri. Hao ndio walikuwa wananunua vichwa vya punda, wengine wote walikula mavi ya njiwa. Simeandikwa hivyo? Mnagombana dukani kununua mavi ya njiwa. Sasa wengine wanasema hayakuwa mavi ya njiwa halisi, palikuwa na aina fulani ya majani yaliitwa hivyo mavi ya njiwa. Vyovyote hivyo watu hawalagi majani. Hali mbaya. Wamama wawili wakaamua tuwale watoto wetu. Unaweza kufikiri unakula mtoto uliyebeba tumboni miezi 9. Wamama mpo? Miezi 3 ya kwanza umetapika kwa raha zako mwenyewe. Mmekula maembe, mikaa, mchele mkavu mkavu. Mama, nyumba zikikuona zinaogopa, nyumba za udongo zote, maana unazila. Mwenyewe pressure juu, pressure chini, sindano kila siku, vidonge ndio mpaka mwisho wa ujauzito. Wengine bed rest. Nakwambia hali mbaya, mwili kuvimba, kusinyaa, hali mbaya. Nakomesha kabisa, siku uchungu umekuja. Hapo ndipo nilipoenda siku moja leba, nikasema Mungu nakushukuru kwa sababu uliniumba mwanaume. Hali hii. Asante Mungu kwa kunikumbuka. Nikasema halali yao kanga ziandikwe nani kama mama. Na nikasema kuanzia leo, marufuku kurudi kwenye hii wodi. Maana nimeingia hivi, mmoja amekaa kwenye kitanda, yani kanuna, kila mwanaume ni kero. Yaani kama vile nione. Nageuka hivi, mwingine yuko kwenye kona ya kitanda akashika tumbo. Nacheka kama wazuri. Mwingine nikasema mwalimu wangu wa kwaya angekuwa hapa angechukua staili mbalimbali hapa sasa. Na unakutana na nesi ambaye alipaswa kuwa polisi, bahati mbaya kwa sababu hakuna ajira akaingia kwenye unesi. Wagonjwa wote ni kama watuhumiwa. Nesi na we kelele. Nesi mmoja huyo. Nesi hatukuwa wote, uliyataka mwenyewe. He. Amekuja kushtuka mtoto ameshatoka anataka kudondoka chini. Halafu ndipo mtoto yule anadaka. Halafu ndipo unakabidhiwa. Mwenyewe uchungu wote unausahau. Unasema jamani, babake yuko wapi? Waga mnatuchukia kwenye uchungu, ukishazaa tu babake yuko wapi? Anakuja hapo, mbebe mwanao, usiogope, miguu yako kabisa hiyo. Halo halo mama.
Hiyo ilitokea Samaria. Wakakachinja ka kwanza, wakakatokosha, wakakala. Na walikuwa na njaa kweli, walikala wakamaliza kote siku moja. Kesho yake akamwambia, kalete na kakwako. Akasema we, aliwi mtu hapa. Anakumbuka kalivyokuwa nafurukuta kale kajana. Mama akaenda mbele ya mfalme. Mfalme, tulikubaliana kula watoto wetu, nimekula wa kwangu, yeye wake amemkatalia. Mfalme akararua mavazi. Kauli ya kwanza ya mfalme ni hii hapa: kesho majira kama haya, kama sijamchinja Elisha nabii, sio mfalme mimi. Kwa nini hakusema kabla sijachinja mkuu wa majeshi? Kwa nini hajasema kama sijachinja wataalamu wa uchumi? Kwa nini hajasema kama sijachinja wataalamu wa kilimo ambao wangeweza kufundisha wananchi ukaweka akiba ya chakula? Anasema nachinja askofu mkuu, kwa sababu kanisa lina mchango kwenye ustawi au kuporomoka kwa taifa lolote duniani. Angalia maeneo yote, nchi zote ambako pametokea uvunjifu wa amani, cha kwanza kuteswa ni kanisa. Makanisa yatachomwa moto, wachungaji watauawa, watu watachinjwa. Kwa nini? Usalama wa taifa uko mikononi mwa kanisa. Amani ya nchi iko mikononi mwa kanisa. Kanisa likijisahau, vurugu inatokea. Kanisa likijipanga, amani inatawala. Naongea na watu mahali hapa, ninasema naongea na watu mahali hapa. Na ndio maana tusipotaka kujipanga kwa hiari, tutajipanga kwa upanga. Anasema Elisha, kesho majira kama haya naondoa shingo yake. Kuna watu utapata majanga na familia yako itaingia kwenye matatizo kwa sababu wewe uliyeokoka haujakaa sawa sawa na Mungu wako. Haujatumia ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yako. Na ndio maana familia inayumba. Ni wanasema namna hii, aliyeokoka kwenye familia akijipanga ni promotion kwa familia nzima. Aliyeokoka akiingia kwenye basi linaenda Mwanza, abiria wote wamepata promo ya kusafiri salama, maana basi limekamatwa kwa maombi ya mteule. Nimekosa amina nyingi siku hizi, maana hamtaki kuwajibika, mnataka tu mitume na manabii wawaombee. Glory to God. Hakuna hiyo. Mwambie jirani yako nimeelewa. Nataka niamshe hasira ndani yako. Hebu nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Tuko na mke wangu ndani ya basi fulani inatoka Meatu kuja Shinyanga. Jamaa amekanyaga ile bonge la mti lile kama pale hivi. Hatua chache basi likachoma tu difu ya mbele chini bila sababu tu. Alafu likatulia hapo hapo. Driver Muislamu alipoteremka akaangalia, akapima speed aliyokuwa nayo. Pale basi lilipokita, mti ulipo na nini kimezuia hakioni. Alituambia abiria wote, jamani, humu ndani ya gari kuna watu wa Mungu. Nilijua hamna amina hapo. Wala sina shaka, nilijua hakuna amina. Nasema hivi, dereva Muislamu alisema humu ndani ya gari kuna watu wa Mungu. Haleluya! Kwa nini? Kwa nini nife na nina kazi ya kufanya? Kuna mipaka ya kumiliki. Mwambie jirani yako anaongea habari zangu. Sifi. Umeongea kinyonge namna hiyo, hata pepo mzee haogopi. Sema sifi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Akasema kesho nachinja Elisha. Unajua nini? Akatumwa mkuu wa jeshi kwenda kuleta Elisha. Elisha amekaa nyumbani kwake na wazee wake wa kanisa. Biblia inasema Mungu akamfungua macho ya ndani, anaona aliyetumwa kuja kumchukua anakuja. Elisha akasema hivi, tazama huyu mwana wa nini sijui, jina moja baya kidogo. Amekuja hapa anaitaka roho yangu. Unajua nini? Yule mkuu wa jeshi alipoingia ndani tu pa, Elisha akatabiri hapo hapo. Kesho majira kama haya, chakula mjini kimejaa, uchumi wa nchi umeinuka, vita tumeshinda. Kumbe mpaka kubinywa ndipo atabiri. Angetabiri mapema, haya majanga yasingefikia hatua ya watu kula watoto wao.
Ila upanga ulipoinuka, Elisha akaingia kwenye ulimwengu wa roho, maana kuna promotion, mauti inakuja nyuma, lazima utabiri. Si mnakumbuka mwaka 2015 kale kavuguvugu kama mahakama ya kazi? Mliombaje? Bwana ninakushika mahakama ya kazi. Hey, nakushusha. Si mnakumbuka? Na tuliungana wote na tofauti za kidini zikaondoka. Nakwambia tulikuwa tunakaa vikao mpaka na mapadri. Jamani sasa jamani hali ya hewa sio nzuri. Anayesema Kristo, anayesema Kristo, wote tuliungana. Hebu nisikie amina yenye afya. Na tulikubaliana hapa tuko pamoja. Wengine wakasema hivi, nyie wacha sisi tupambane kwa mfumo huu. Nyie wa Pentekoste ni wazuri wa kuomba, nyie ombeni. Sisi tunaenda kwa, yani ikawa ni mkakati. Na watu walikuwa busy kweli kweli. Oh, ninatabiri Tanzania ni ya Yesu. Uchaguzi umepita, mmebweteka, mashavu dodo, jicho kodo, ngojeni. Ay. Hivi ninaongea na Pentekoste mahali hapa. Mimi nilimwambia Mungu najipanga. Yakikorofika Mungu nikumbuke nilijipanga hata kwenye amani. Unapofikiri kuna amani ndipo uharibifu huja ghafla. Mama, unafikiri ndoa yako imetulia, ndio wakati wa kuombea mume wako. Utashangaa kapiga mzinga mbaya, kumbe alikuwa anagunguliwa, unafikiri unaye, kumbe hayupo. Kuna watu mume wako anakuambia nakupenda, kumbe anakuambia nakupenda, amekutazama wewe, kichwani iko picha ya mchepuko. Wamenuna upande huu, acha nihamie huko. Wanaume oye. Umejiandaa kwamba anataka kusema nini? Nimeahirisha. Elisha akasema kesho majira kama haya uchumi wa nchi unaenda kubadilika. Yule mkuu wa jeshi akasema wewe acha zako. Elisha akakasirika akamwambia utaona kwa macho hautakula. Kwa lugha nyingine, wewe umekuja kuniua mimi. Sasa msosi unapatikana, nauli unakufa, unakufa wewe. Akarudi kwa mfalme, nabii amesema kesho uchumi wa nchi unabadilika. Umeshawahi kuona mtu anabadilisha uchumi wa nchi ndani ya masaa 24? Haijawahi kutokea. Lakini Mungu wetu wa mbinguni ana uwezo huo. Within 24 hours uchumi wa nchi unabadilika. Mfumuko wa bei unaondoka. Chakula kiko kila duka, maisha bora kwa kila Mtanzania. Unajua nini? Kuna wakoma wanne wako langoni mwa Samaria. Watu ambao wamedharauliwa, wamekataliwa. Ukiingia mjini tu ni kufa, maana ni najis. Wamekaa pale, hakuna tiba, hakuna msaada. Wanakufa kwa kuliwa na ugonjwa taratibu. Kiungo kimoja baada ya kingine kinakatika. Mungu akaacha majemadari, makomando ndani ya nchi, akaenda kuchukua wakoma waliodharauliwa. Na ndio maana anasema usiangalie namna yako ya nje, mwangalie Mungu uliyembeba ndani yako, Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Hebu sema kwa sauti, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Huyo ndio umwangalie, halafu yeye ataruhusu kupitia wewe chombo dhaifu kudhihirisha ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yako. Mungu anainua nia ndani ya wakoma. Wanaulizana wenyewe kwa wenyewe, sasa jamani, hapa tunakufa na njaa. Tukiingia mjini watatuua, tukienda kwa maadui watatuua, tukikaa hapa tulipo tutakufa. Wakasema tuchague aina gani ya kifo ambayo kidogo kina tija. Na ndio maana wanasema namna hii, sifa kubwa ya mwanaume huwa anakufa anapigana. Wanaume wasemaje amina? Wao wanasema Semeni amina.
Wanaume wanamkwala. Okay, Bwana asifiwe. Wakoma wakasema kifo gani kinatija? Wakasema kifo cha kuelekea kwa wale wenye chakula kinatija. Hata tukienda mbinguni tutasema tulikufa kihalali, tunatafuta chakula, sio tumebweteka. Maana tukiingia mjini na wenyewe hawana msosi, watatuua bure na chakula hawana. Wanakula vichwa vya punda na mavi ya njiwa, wanakula watoto wao. Twende kwa Washami. Wakiturehemu tunashiba, wasipoturehemu wakituua hakuna tulichopoteza. Tutakufa tukikaa, tutakufa tukiingia mjini. Ndugu zetu wenyewe watatuua, bora twende kwa maadui, labda tutasalimika. Kuna watu ni kama ndugu zako wamekupa kisogo kabisa. Mungu amekuandalia ndugu wengine. Yaani kuna amina fulani waga inaniuzi mimi, amina kama hiyo yani. Hebu sema amina ambayo inamtia moyo Roho Mtakatifu. Binti mmoja akaokoka, kata wapagani wasimuoe. Babake akasema toka hapa, toka. Maana mwanaume wa mwisho amekuja akamwambia yule mzee, njoo uchague idadi ya ng'ombe unaotaka kwenye zizi langu. Jamaa na ng'ombe karibu 3000. Njoo uchague unaowataka. Ukiamua kusukuma kazizi kamoja ni wewe. Mzee akasema umaskini bye bye. Binti akasema siolewi. Mzee akiona ng'ombe akamwambia uondoke, mimi sio baba yako, huyu sio mama yako, ukaolewe na mchungaji wako. Hata nikifa usije. Binti akaenda kukaa kwa mchungaji. Cha ajabu mpaka kanisani ndugu wa kiroho na wenyewe ni siri nalo, ungeolewa unatubugi mbele ya safari. Kalagabao akasema namjua Mungu wangu. Namjua Mungu wako. Mbona unazeekea kanisani sasa kama unamjua Mungu wako? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, nyumbani kwa mchungaji. Mpaka wamama ndio akaanza kuona kero, huyu binti naye huyu usiolewi. Nafikiri mume wa kuendea stendi. Lakini binti ameshikamana na Mungu wake, anamjua Mungu wake. Kumbe kuna mahali fulani bana, dume lilikuwa linaandaliwa, linamalizia chuo kikuu. Unajua unaweza kuona kama vile unachelewa, kumbe dume lako linapikwa mahali fulani. Yaani ninaamini ambaye yenyewe wadada nyinyi hamtaolewa, nawaambia. Wale ambao hawajaolewa, hebu waseme amina yenye afya. Sasa je, kuna mahali kidume kinaandaliwa? Sio na pressure mtoto wa kike. Haleluya. Ile jamaa lilimaliza chuo kikuu, likapangiwa first appointment kwenye ile wilaya. Likatua na barua ya mchungaji moja kwa moja kanisani. Mchungaji yuko nyumbani, moja kwa moja nyumbani kwa mchungaji. Ikakabidhi pale barua. Pastor anaposoma barua, Roho Mtakatifu na yeye mchokozi akalipa kiu ya ghafla. Samahani mchungaji, najisikia kidogo kiu. Sijui wadogo zangu wapo wanisaidie maji. Unajua aliitwa nani? Mdada fulani. Mjifunze kuitika vizuri. Hujui sebuleni kuna masihi hapa. Sasa unaitika kama unabweka, utapoteza muujiza. Binti nakwambia katokezea mwenyewe hapo. Kashafanya usafi, sebule imepangwa, vitambaa viko vizuri, naye mwenyewe kaoga, kapiga nywele yake imelana, nakwambia. Alafu mnamkola dada wa Kitanzania hata kama nywele ngumu anairusha tu. Nakwambia ameingia hapo dada. Unajua ndio uzuri wa kufanya kazi saa 12 na kufika saa 2 umeshajiweka vizuri. Maana hujui muujiza wako unakuja saa ngapi. Lazima ujiweke kwa namna ambayo bei yako inapanda kwenye soko la dunia, inavutia wawekezaji. Hai. Akaambia, "Be baba." Akaambia, tuletee maji ya kunywa. Haya. Kwenda akamleta maji ya kunywa. Shikamoo. Marahaba. Jamaa anaona na mimi ndani wimbo unaimba tu. Naona kama ndoto, kumbe ndivyo ilivyo. Tantaranta. Jamaa amekinga maji, glasi imejaa bado amekinga tu. Ambia, karibu maji. Ah, okay. Kakaondoka kenyewe kuna muondoko wake. Lazima ujifunze kutembea kama mtoto wa kike na wewe. Unatembea kama unapiga kwato hivi. Mwanamke mwendo. Mitembeo ya kigumu mtuachie sisi. Sema amina moja iliyojaa. Yule jamaa akili Akavurugika, akaona ni kama naota niko. Baadaye akajikuta anambia, samahani mchungaji. Kuna jambo jingine sijui kama nimewahi sana au kama unavyojua, sijui, ongea shida yako. Sijui mdogo wangu sijui kama ameshachumbiwa. Hamna, umempenda? Mchungaji bwana. Mchungaji bwana. Mabachela wakijaga kwa wachungaji wao wanashinda, wao wanahangaika. Pastor, kama unavyojua sisi vijana, najua nini, wewe nieleze shida yako nini? Mchungaji unaelewa kabisa. Naelewa nini? Umempenda? Okay, nitafikisha ujumbe. Alipoondoka mchungaji akamwita binti fulani, kaja pale. Ulimuona yule kijana aliyekuja? Yule ambaye anampa maji baba, huyo huyo. Amekupenda. Anasema nataka akuoe. Naomba muda niombe. Wewe. Amuombaji mnaenda kusema Yesu asante. Baba umeniona. Baada ya wiki moja binti kajitokeza. Baba, kijana alikuja siku ile. Mwambie tu haya. Uchumba ukatangazwa, kikao cha mahari. Baba si alisema usinijue. Aliposikia mwanao kachumbiwa kikao cha mahari Jumamosi. Amechumbiwa na nani? Afisa wa serikali. Mzee aliingiza timu asubuhi na mapema. Na huyu ni mwanangu, hawezi kusikiliza mahali mtu mwingine. Binti yangu kabisa live huyu. Mzee akakunja mahari. Siku ya ndoa, kwenye wosia wa mzazi, baba alilia machozi mbele ya binti yake. Akamwambia, binti yangu nisamehe sana. Tamaa yangu ya mali nilikuwa nakupoteza. Unajua nini? Yule mwanaume wa mwisho aliyemwambia achague idadi ya ng'ombe alikuwa na wake wanne, binti ya kwanza kuwa mke wa tano. Na wakati binti anafunga ndoa leo, zimepita wiki mbili, yule bwana amefariki, alikuwa mwathirika. Ukimjua Mungu uliye naye, hautaogopeshwa na mawimbi unayokutana nayo. Na ukimpa nafasi Mungu aliyemo ndani yako, atadhihirisha ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yako. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Wakoma wakasema tunaenda kwa Washami. Nakwambia wakoma wanatembea na ile miguu yao haina vidole. Mungu alivyo ajabu aka-amplify vile vishindo vya wakoma. Washami wanasikia ni vishindo vya vifaru na magari ya vita. Mguu wa mkoma ukikanyaga chini ni vishindo vya kikosi cha jeshi. Kuna watu mnajidharau mno, na kumbe kwenye ulimwengu wa roho ukisema kwa jina la Yesu kuna tetemeko lisilokuwa la kawaida. Tukiwa tunaomba mahali fulani usiku kama saa 8 na wenzangu kama watatu wanne kwenye chumba cha maombi, ghafla ukanijia usingizi mmoja. Kuna usingizi fulani king'ang'anizi, ukisema utembee unakuja unasinzia huku unatembea. Yaani nimepambana na kale ka usingizi mpaka nikasema wacha nikubali matokeo, tano bora. Nilipofumba macho kakapita kale ka usingizi pap, alafu ghafla Mungu akanifunulia kwenye ulimwengu wa roho. Kumbe ilikuwa ni kusudi la Mungu kunionyesha kitu. Pale mlangoni chumba kuingilia tulimokuwa tunaombea, liliingia pepo kubwa refu, limeingia. Nikasikia wenzangu ghafla, ni kama kila mmoja aliambiwa kemea. Si mnafahamu kuna wakati mnaomba afu nashangaa tu wote mmeanza kwa jina la Yesu navunja na haribu. Yaani kama vile mmeambiana. Ni Roho Mtakatifu huwa anaorganize hiyo kitu, kwa sababu kuna vitu vya kuangusha kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo amina, natamani nikae chini. Sema amina yenye afya. Wakaanza kwa jina la Yesu na kila mmoja alipokuwa anasema kwa jina la Yesu, ilikuwa natoka fungu la moto linapiga lile pepo, lilipigwa mpaka likaanguka chini, likayeyuka, likapotea. Lilipoyeyuka likapotea, ghafla nikasikia hawakemei tena, kila mmoja anaendelea. Nilipotoka namna hii kwenye yale maono, nikawanyamazisha, nikawasimulia. Ndipo tukagundua kumbe tunaposema kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho ukifunuliwa, kuna makombora yanaachiwa yasiyokuwa ya kawaida. Oh, ninasema yasiyokuwa ya kawaida. Jamani, tumebeba hazina ambayo dunia Aina. Haleluya. Wakoma akikanyaga chini anaona ni mguu ulioliwa. Maadui wanasikia kishindo cha magari ya kivita na vifaru vinakuja. Wanakaa kikao cha dharura, maafisa wa jeshi wanasema kwa tathmini, huo mshindo unaokuja ni wa vikosi ambavyo vimetuzidi mara mbili. Kwa makisio tu ya chini wametuzidi mara mbili kwa kila kitu, hata muungurumo tu wa magari hayo ya vita. Jamani, tumekwisha. Sasa hapa ni mbio, kila mmoja kwa kadiri alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tukusanye vyetu, unachelewa utakufa. Walikimbia kwa miguu wakaacha kila kitu. Vishindo vya wakoma wanne waliobeba Mungu ndani yao. Challenge yoyote inayosimama mbele yako isikuogopeshe. Kuna watu Mungu anataka abadili uchumi wa nchi yao na anataka kutumie wewe kama chombo. Uhai wa taifa uko kwenye miguu ya wakoma. Ili unabii wa mtumishi wa Mungu utimie, nchi ifurahie, Mungu anatumia wakoma. Usisubiri watumiwe watu wanaoonekana maarufu. Mungu anakutaka wewe mwenyewe. Narudia tena, Mungu anakutaka wewe mwenyewe. Sijui kusoma na kuandika. Kuna mchungaji mmoja South Africa alikuwa na kanisa kubwa sana, mega church, na hajui kusoma na kuandika, na Mungu hakumruhusu ajue kusoma na kuandika, ila anajua kukariri. Ilikuwa tu asubuhi Jumapili, Mungu anampa andiko linashuka moyoni, Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Akiingia anasema mtu mmoja afungue Wakorintho wa kwanza mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 4. Soma hapo. Ndio, shuka kidogo. Shuka tena. Okay. Anashusha gombo. Mwisho wa Injili, vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, kanisa linajulikana T. Hebu sema ubora wa ukuu wa Mungu ndani yangu mimi ninayeamini. Bwana Yesu na asifiwe. Wangapi mnaenda kuandika historia kwa jina la Yesu Kristo?